Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Baada ya kuwahoji wanachama wake watatu Abdrahmani Kinana, Yusuf Makamba na Bernard Membe, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM imeipa siku 7 kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu ya chama hicho kuwasilisha ripoti dhidi ya viongozi hao.
Aidha, pamoja na mambo mengine, kamati kuu pia imepokea taarifa ya maandalizi ya mwelekeo wa sera kwa mwaka 2020-2030 pamoja na ilani ya chama hicho kwa mwaka 2020. Mwandishi wetu Amini Mgeni ameandaa ripoti kamili.
Lumumba, makao makuu ya chama cha CCM, chama cha rangi ya kijani. Mkutano maalum na waandishi wa habari unaitishwa hapa na Katibu Mkuu Daktari Bashiru Ali. Lengo ni kutoa taarifa ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyoketi hapa chini ya mwenyekiti wake Daktari John Pombe Magufuli.
Katika kikao chake cha mwezi Desemba mwaka 2019 jijini Mwanza kuhusu kuwaita na kuwahoji wanachama watatu ambao ni ndugu Yusuf Makamba, ndugu Abdurahmani Kinana na ndugu Bernard Membe, ambao wote wamekwisha kufika mbele ya kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu inayoongozwa na Mzee Philip Mangula, makamu wa mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Kamati kuu imetoa siku 7 kwa kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu chini ya Mzee Mangula kukamilisha taarifa inayowahusu wanachama hawa watatu na kuiwasilisha katika vikao husika.
Katika mkutano huu na waandishi wa habari, madiwani watano kutoka chama cha ACT Wazalendo, wote wakitokea Kigoma Ujiji, ambako ndiko anakotokea mwasisi wa chama hicho Zitto Zuberi Kabwe, wanatangaza kuondoka ACT Wazalendo na kurudi katika chama cha CCM.
Kwa ujumla wetu sisi wote hapa tuko mbele yenu waandishi wa habari, tulikuwa ni waheshimiwa madiwani na tumekuja hapa kwa niaba ya kuweza kuondoa, yani kueleza uhalisia wa kile tulichonacho ndani ya nafsi zetu. Kwa kifupi, tumehama kwenye chama chetu cha awali ambacho kilikuwa ni chama cha ACT Wazalendo kuja kwenye chama kipya kwa niaba ya kuunga juhudi ambazo zinaendelea katika nchi yetu.
Kwamba nimerudi CCM kwa sababu CCM kumenoga na nafurahishwa na naendelezwa na sera za rais wetu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tutashirikiana naye.
Huu ni mwaka wa 2020, mwaka wa uchaguzi nchini Tanzania. Chama kilichokaa muda mrefu zaidi madarakani miongoni mwa vyama vichache vilivyobaki madarakani Afrika na duniani kwa ujumla, CCM. Ishara zinaonyesha kujipanga kurudi tena kuomba ridhaa kwa wananchi. Wakati siku zote ni jibu. Amini Anthony Mgeni, TBC.
Asante Amini Anthony Mgeni. Mtazamaji wa TBC1, tuelekee nchini Kenya ambapo Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya amesema daima atamuenzi rais wa awamu ya pili wa taifa hilo Daniel Arap Moi kwa matendo yake mema ya upendo kwa wananchi wa Kenya na watu wengine waliowahi kuwa karibu naye. Kenyatta ametoa kauli hiyo kwenye chuo kikuu cha Kabarak muda mfupi kabla ya mzee Moi hajazikwa nyumbani kwake huko Kabarak. Moi amezikwa kwa heshima zote za kiserikali na mazishi yake kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi hiyo, huku akipigiwa mizinga 19 kama ishara ya heshima ya uongozi kwa mwanasiasa huyo.
Rais wa awamu ya tatu wa Tanzania Benjamin Mkapa amemwakilisha Rais Dr. John Magufuli katika mazishi ya Mzee Moi, ambapo katika mahojiano yake na mwandishi wetu Lutengano Haunga mjini Nairobi amesema marehemu atakumbukwa kwa misingi bora ya kurudisha Jumuiya ya Afrika Mashariki, falsafa ya amani na upendo na elimu aliyoiweka katika taifa hilo.
Nilishirikiana naye katika kurudisha uhai wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Hiyo ndio kumbukumbu yangu kubwa ya kufanya kazi na Rais Moi. Nilimkuta yuko madarakani, ameondoka, mimi niko madarakani. Kwa hivyo kwa muda wa miaka 7 tumeshirikiana, kwanza kujenga maelewano kati ya wananchi wetu, maana kuvunjika kwa community kulileta uhasama kidogo, lakini kurudisha tena uhusiano wetu mzuri hasa kwenye biashara, lakini vile vile kukuza umoja wa wananchi wetu wa Afrika ya Mashariki. Ndio maana tukakubali kuanzisha upya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini mazungumzo yalianza hata mimi kabla Sijaingia madarakani, kwa sababu yalianza na Mzee Mwinyi. Kwa hivyo hiyo ndio jambo kubwa nitalokumbuka na kushukuru kufanya kazi na Mzee Mwinyi, Mzee Moi. Nitamkumbuka zaidi kwa sababu ya falsafa yake ya amani, upendo na umoja, kwa sababu hizo ndio nguzo tatu za maendeleo na utaifa wa nchi yoyote, hasa nchi changa kama zetu sisi. Jambo lingine ambalo nalikumbuka sana ni kwamba alizingatia sana hoja ya kuelimisha watoto, kuhakikisha wanamaliza elimu yao ya msingi mpaka ya sekondari. Halafu vile vile alisisitiza sana kuwapa uwezo wanafunzi wa kike particularly, kwamba hao nao wanastahili kupata elimu. Unajua katika nchi changa hizi kuna male chauvinism nyingi sana, lakini yeye alisisitiza kwamba watoto na hasa wa kike wapate nafasi ya elimu na kujiendeleza na kushiriki katika kujenga nchi yao.
Mzee Moi amefariki dunia Jumanne juma lililopita akiwa na umri wa miaka 95.
Na mtazamaji wa TBC1, hebu sasa pata nafasi ya kufuatilia kuhusu safari ya kisiasa ya mzee Daniel Arap Moi na mwandishi wetu Marin Hassan Marin anakupitisha huko.
Safari katika medani ya siasa.
Mimi Daniel Toroitich Arap Moi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya.
Kiapo kilimwezesha Daniel Moi kudumu katika ikulu ya Nairobi kwa miaka 24. Katika taifa ambalo chembe ya ukabila ni wazi zaidi, Moi alijaribu sana kuhimiza maridhiano.
Wale wanaozingatia kuongoza, msiweke Kenya chini, msiweke msingi wa siasa zenu kwa chuki. Kama yuko mtu ametukana mimi namsamehe, na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake, unisamehe.
Lakini Wakenya hawakuacha kumsema.
Watu walikuwa wanasema Moi alikuwa dikteta, lakini hawakufahamu kwamba discipline si dictatorship. Singeweza kuruhusu kila waziri kusema yake, mwingine kusema yake.
Mambo matatu ya pekee kwa mwenda zake ni kuondoka madarakani mwenyewe baada ya robo karne, kuvikataa vyama vingi na akaja kuikubali demokrasi ya vyama vingi na umajumui wa Afrika, hasa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Nilisema mwaka wa 98 kwamba nitajiuzulu ama nitastaafu kipindi hiki cha miaka 5 ikisha. Wengine hawakuamini kwa sababu wanaamini power katika kontinenti la Afrika kwamba kuna mtu anaweza kuwacha power ya urais.
Daniel Moi, mpenzi mkubwa wa kinywaji cha maziwa, mzaliwa wa Bonde la Ufa, aliyependa sana kushikilia kigongo maalum cha alama ya ukubwa wa kabila la Kalenjin na ni mwalimu wa zamani wa shule, amezikwa leo Kabarak Garden, nje kidogo ya Nairobi.
Na Mpo Alphonse, hiyo ndio safari ya mwisho ya mzee Daniel Arap Moi, rais wa pili wa taifa la Kenya aliyedumu madarakani kwa zaidi ya miongo miwili.
Mimi nitakumbuka zaidi wakati ule akifungua redio ya Kenya, masafa alikuwa akifika, habari kubwa ilikuwa ni kuhusiana na Daniel Toroitich Arap Moi na neno harambee Nyayo na ile fimbo yake. Naam.
Apumzike kwa amani.
Naam, ni kweli kabisa, apumzike kwa amani. Na tuendelee na taarifa yetu ya habari. Vibanda 65 vya wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga vimeteketea kwa moto usiku wa kuamkia leo katika eneo la Makoroboi jijini Mwanza na kusababisha hasara ya mamilioni ya fedha.
Mkuu wa wilaya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi ametembelea eneo hilo na kuwapa pole wafanyabiashara wadogo 159 waliokumbwa na dhoruba hiyo. Tujiunge na mwandishi wetu Elizabeth Mramba kwa ripoti kamili.
Ni kilio na majonzi kwa wafanyabiashara wadogo katika soko la Makoroboi jijini Mwanza.
Watu wanatuletea umeme wa wizi.
Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi amefika katika eneo hili ambapo amesema uchunguzi wa awali unaonyesha chanzo cha moto huo ni hitilafu ya umeme.
Na wananchi wenzetu ambao walikuwa kwenye hivyo vibanda jumla yao ni 159. Na TANESCO wanaendelea kufuatilia kwa undani, lakini ijulikanike chanzo ni cheche au moto wa umeme.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Muliro Jumanne amesema polisi imeimarisha ulinzi ili kudhibiti vitendo vya wizi katika eneo hilo.
Vibanda vingine vingi havikuweza kushika moto, na jeshi la polisi jukumu lake ilikuwa ni kuimarisha usalama. Kwa hiyo bidhaa zingine ambazo hazikupatwa na moto tumehakikisha kwamba haziporwi na watu wengine wanaotumia nafasi ya majanga kufanya uhalifu.
Baadhi ya wafanyabiashara waliokumbwa na kadhia hiyo wamekuwa na kazi ya kubaini hasara, ambapo wameiomba serikali kuwasaidia mitaji.
Sijaokoa chochote. Na jana nilikuwa nimeemea mzigo, nimeweka stoko pesa niliyokuwa nimebakia nayo, nikasema kufuatana na huu mwezi wa pili ulivyo mbaya, basi watatu utakuwa mzuri kuliko kukaa na pesa nitaitumia. Nikaweka stoko ya mzigo jana.
Maana vibanda mnavyoviona vyote hapa vimeungua. Sisi nilikuwa nauza kama mimi nguo, nilikuwa na mtaji zaidi ya milioni 4, lakini ndio hivyo basi. Sasa hivi naangalia ni vumbi tunaloliona, sina hata jinsi ya kufanya.
Wazima moto wamekuja, tumesaidizana nao na watu wa TANESCO wakaja wakasaidia kuzima umeme kwa wakati. Basi matatizo ambayo imetokezea nadhani wote mnaona, na hasara kubwa imetokezea upande wa Makoroboi.
Tukio la kuteketea kwa moto kwa vibanda 65 vya wafanyabiashara wadogo wa eneo la Makoroboi jijini Mwanza limewakumbusha wakazi wa Mwanza tukio kama hilo ambalo liliteketeza vibanda zaidi ya 100 katika soko la Mlango Mmoja mwaka 2018. Elizabeth Mramba, TBC.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.